Nianze kwa kusema, kwa kuuliza swali, maana mengi yameshasemwa. Niulize swali. Hivi nyie wa Tanzania mnadhani kwamba watu kuuawa kwenye kijiji kile, kwenye wilaya ile, kwenye mkoa ule, katika nchi yetu, rais wa nchi hajui?
Karibu.
Nimepozi kwa makusudi.
Ndio.
Yani nyie mmedanganyika kuamini kwamba rais wa nchi hajui kwamba kuna mauaji, yani hajui kwamba kuna watu wanaingiziwaga vispoku kwenye maeneo yao ya siri. Hajui kwamba kuna watu watoto wanalawitiwa magerezani kule. Unafikiri hajui? Yani mmeamini kudanganyika kuamini hivyo kwamba rais hajui.
Good question.
Yani tunataka tuamini kwamba rais wetu pamoja na vyombo vyake vya dola, usalama wa taifa, wenye mkurugenzi professional, kwamba hawajui kinachoendelea katika nchi. Nataka Watanzania, shangazi unisaidie, wanisikie, sauti ifike kwa Watanzania. Hivi tunadhania kwamba rais katika nchi hajui kinachoendelea katika nchi?
Ndio, ndio.
Sasa ni vizuri tukafahamu vitu vyepesi vyepesi, ya kwamba ukiona jambo zuri lolote linaendelea katika nchi, kwa mfano mbunge wa upinzani Mheshimiwa Mdude amepeleka ambulance kwenye hospitali mbili za kule kanda ya wapi ya wapi huko kanda ya juu.
Nyanda za juu, ndio.
Mbunge wa CCM amepeleka huku, mbunge wa upinzani wa CUF kapeleka kule. Ukiona vile vinaruhusiwa katika nchi, mambo mazuri katika nchi yanapokuwa yanaruhusiwa katika nchi, elewa rais wa nchi ameruhusu, kwa sababu kama hataki havitaenda. Ukiona kuna mambo mabaya yanaendelea katika nchi kwa mfululizo, ukaona kwa mfano Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa risasi na hakuna kinachoendelea katika nchi, elewa kwamba rais anajua. Anajua. Ukiona kuna watu wanatekwa na utekaji unaendelea katika nchi, ni kwa sababu rais anajua. Hakuna kitu kizuri au kibaya katika nchi kinachoendelea katika nchi time and time and time again ambacho eti rais hajui. Eti hajui, yani hajui. Kwa sababu nataka tudanganyane kwenye hii room space ya shangazi hapa, space yenye heshima.
Ndio.
Tunataka tudanganyane kwamba president hana habari, hana habari, hana habari. It's a lie from the pit of hell. Ndugu zangu, rais anajua kila kitu. Na leo hii rais akiamua, yani kama rais angeamua pengine mwezi wa sita ule akasema sitaki kusikia watu wanauawa katika vituo vya polisi, watu vya polisi, kwa sababu kama rais amesema hataki wauawe, halafu wakaendelea kuuawa, maana yake ni kwamba polisi wamechagua kumdharau rais peupe, na kwa hiyo rais lazima angereact kinyume na dharau ile. Nataka tuangalie pole pole, yani tuende pole pole, tuende pole pole.
Sasa ndio.
Kwa hiyo fikiria shangazi, hebu fikiria wakati ule ameingia tu mheshimiwa rais wetu akatuambia kuna kesi 147 nataka hizi zifutwe. Jamani, zilifutwa hazikufutwa?
Zilifutwa.
Alafu baadaye kesi 1840, yani baada ya 147 zikaja 1840, akatuambia tena yeye mwenyewe. Kwa hiyo maana yake iko hivi, maana yake ni kwamba polisi wamemdharau, na kama kweli wamemdharau, maana yake polisi na rais angereact kuthibitisha kwamba amekasirishwa na ile dharau, amereact.
Ndio.
Amereact?
Hapana, hajareact.
Why? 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 Yani mimi niwe rais, nimewaambia sitaki watu wabambikiziwe kesi hizi 147 ziwe za mwisho, alafu miezi michache baadaye kuna kesi 1840, more than 10 times, alafu bado ni alafu ni kuchekecheke tu, wewe IGP DCI ni kuchekecheke tu.
Ndio. Na bado hakuna kitu.
Kuna kitu kinaendelea hapa chini, hapa chini chini, hapa hapa chini, kuna kitu hapa.
Of course. Of course.
Na tuyakumbuke maneno ya mheshimiwa aliyelala JPM, alipatia, yani kama kuna wakati alipatia ile hiyo point alipatia tiki kubwa. Sisi sio wajinga. Nchi yetu kwa miaka mingi, miaka mingi sana, miaka mingi sana imetumia threat, imetumia intimidation, imetumia manipulation, imetumia control, yani imetumia hofu, vitisho, madanganyo na kila vurugu kuwa control watu, kuwafanya watu wasiongee katika nchi yao. Ndio sababu wakionekana madaktari wanaleta za kuleta, nchi yetu ilivyo inamtafuta mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja anaitwa Ulimboka, lazima ashughulikiwe, ili akishashughulikiwa wapeleke message kwa madaktari wengine waufyate. Leadership by manipulation, threat and control. Wakionekana waandishi wa habari wanaleta za kuleta, anatafuta mtu mmoja anaitwa Absalom Kibanda, lazima apate madhira kupeleka message ili waufyate. Wakionekana wachungaji na maaskofu wanaleta za kuleta, lazima atafutwe mtu mmoja anaitwa Reverend Mtikila, lazima ashughulikiwe ili wengine waufyate. Leadership by threat, manipulation and control ndio aina ya leadership katika nchi yetu. Yani hutakiwi kuzungumza kitu, usiongee kitu. Kwa nini? Kwa sababu nchi iko mikononi mwa watu wachache. Na mimi nizungumze kutokana na ufahamu kutoka katika mitambo isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, ya kwamba kama kuna kipindi ambacho nchi yetu inaibiwa hela ni kipindi cha sasa. Pojaga magembe mwanangikuru, tuliza ball, cool down. Na kwa hiyo lazima kuminya na kubana, kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanaufyata ili mambo yao ya hovyo yasitoke. Ndio, ndio, ndio. Ni style ambayo iko katika nchi ya Singapore. Wana kitu wanaita state run media. Media inatawaliwa na state. Hakuna kitu kinatoka mpaka state imesema. Ndio imefika Tanzania. Hakuna mwandishi wa habari anaweza akafurukuta, na wametishwa. Na kwa kuna watu wachache ambao wameifanya nchi kwamba ni ya kwao, na kwa mtu mwingine yeyote akiinuka anauawa. Yani kuua sio tatizo. Kwa sababu gani? You are coming to destroy the project of the few elites in the country. Tanzania has now become a project of few individuals in our country. Na kwa hiyo Watanzania wengine wanaweza kujiona kama raia. No, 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 no. Wale wachache hawakuoni kama raia, wanakuona kama slave. Na slave hana haki, mwenye haki ni raia. And that's why mtu anaweza kauawa na hakuna kitu kinafanyika na hakuna mtu anasema chochote. Mmesikia kile ambacho amesema ndugu yetu Libe pale. Ameuawa Floyd kule Marekani huko. Nchi nzima imeinuka kulaani. Wanalaani kitendo kile. Jambo hilo ni jema. Lakini kama mnaweza mkalaani Mwamerika aliyeuawa na polisi, vipi kulaani wa Tanzania wanauawa na polisi? Kinachotufanya Watanzania tukae kimya ni kwa sababu ya unafiki, uzandiki, umbea na kujipendekeza.
Ndio hali tulionayo. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, kama nilivyoanza kuzungumza, kama mambo yanaendelea, hakuna anayesema, rais aseme, makamu wa rais aseme, waziri mkuu yuko kimya, waziri wa Home Affairs yuko kimya, alafu kaniambia eti hawajui. Mimi sio mimi. Yaani katika orodha ya wajinga, kama kuna orodha, kuna ubao wameandika Watanzania wajinga, unasikia? Naomba ukafute jina langu kwenye ubao ule. Mimi sio mjinga. Wanajua wanachofanya. They know what they're doing. Na kama wamekwisha kujua, kama nasema kama ya kwamba kesho yao sio nzuri bila polisi kuwa watu wa kutisha, utishaji katika nchi hautakoma. Narudia tena hiyo statement.
Ndio, ndio.
Kama wamejua, wameshajua kwamba nyie Watanzania nyie mmeshakasirika, unaelewa, na mna maamuzi yenu, wameshajua. Kama wameshajua hivyo, basi hii hali ya kutisha na watu kuuawa haitakoma. Tunakoelekea sio kuzuri kama unavyodhania, kwa sababu hatima au kesho ya nchi inategemea kile ambacho nchi inafanya kila siku. Na bahati mbaya sana nchi yetu kwa miaka mingi, kila siku ya nchi yetu imekuwa ni maovu, imekuwa ni mabaya, imekuwa ni dhuluma, imekuwa ni hali ya kutisha kila wakati. Meaning kwamba tumepanda maovu, kesho lazima tuvune maovu. Shangazi, kama utakumbuka last time nilisema sheria ya kupanda haibadiliki. Kuna sheria, the law of sowing and reaping. Sowing and reaping haibadiliki.
Ndio, ndio. Yes.
Ni kama the law of gravity. Law ya gravity, nguvu ya uvutano, ukipanda juu ya mti utajikuta chini umevunja kiuno, kwa sababu kuna nguvu itakuteremsha chini. Either wewe una PhD au hujui kusoma, either wewe ni Miss Utalii au Miss Vodacom, utashuka chini. Either unajua Kiingereza hujui, utashuka chini, kwa sababu ni nguvu inafanya kazi. Sasa kuna the law of sowing and reaping ambayo inasema ya kwamba utavuna baada ya kupanda. That's number one. Utavuna baada ya kupanda, haibadiliki. Number two, utavuna kile ulichopanda. Number three, utavuna zaidi ya ulichopanda. Matendo mabaya yoyote yanayofanyika katika nchi ni mbegu mbaya zinapandwa katika udongo wa nchi. Maadamu dunia ipo, sheria ya kupanda na kuvuna haibadiliki. Mwenyezi Mungu anasema haitakoma. Kwa hiyo tunakwenda kuvuna vitu vibaya sana. Maana ndani ya Mtanzania leo, huyu anayenisikiliza, hata kama haongei sana kwa sababu anaogopa, lakini ndani ya moyo wake kuna dhoruba ya hasira, kuna dhoruba ya chuki, kuna dhoruba ya visasi, kuna dhoruba za kila ubaya ndani yake. Just a matter of time ita tick, click na kupik mlipuko katika nchi, kwa sababu tumepanda mabaya. Utavuna ulichopanda, utavuna baada ya kupanda, na utavuna zaidi ya ulichopanda. Bahati mbaya hatufahamu mataifa mengine yanayoingia katika shida, usidhanie kwamba yani inatokea. No, kuna ubaya umekuwepo kwa muda mrefu. Sisi Tanzania tunakuwaje tofauti? Sasa shangazi, ni kwamba ukitaka kujua kitu, kwa mfano ukitaka kujua nguvu ya laptop inavyotumika laptop au laptop jinsi ilivyo, soma instruction manual uliopewa baada ya kununua laptop.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu laptop huwezi ukaijua kwa kuiangalia laptop. Laptop unaijua kwa kusoma maelekezo uliopewa na mtengenezaji wa laptop, ndio unajua laptop. Kadhalika na simu yako ya mkononi, sasa kadhalika na friji yako, kadhalika na pasi, kadhalika na feni na gari na kila kitu ambacho unanunua. Ili ukijue kile kitu lazima uende kwa mtengenezaji, ndio utajua kile kitu. Sasa kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu mwanadamu ni kitu ambacho kimetengenezwa na mtengenezaji. Mtengenezaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Anasema hivi, mtu mwema katika akiba njema ya moyo wake hutoa mema. Manufacturer huyo anamfunua mwanadamu. Mtu mwema katika akiba njema ya moyo wake anatoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ukiona mapolisi wanatoa mabaya, tatizo sio ule ubaya uliotoka, tatizo ni kwamba akiba walionayo ni mbaya. Sasa akiba ile inaweza ikawa imepatikana mle kwa njia mbili tatu. Nizungumze pengine mbili. Number one, inawezekana akiba hiyo mbaya ni kwa sababu yale mafunzo ya chuo cha polisi. Kuna mafunzo mabaya wanayopata ambayo yanahalalisha kuua watu. Kwa hiyo kama ni mafunzo walipata katika chuo cha polisi ambayo yanawataka waue ili kutisha watu, ili wa control watu, then wataua kwa sababu mafunzo wamepata. Hiyo ni njia number one. Ni sababu wakati mwingine pengine kabla ya kuonyesha vidole polisi, turudi kwenda kuangalia, je, kule wanakopikwa kule wanapikwaje? That's number one. Lakini number two, inawezekana ni kwamba kule wanapikwa vizuri, lakini hawa watu wanapokuja huku sasa wanakutana watu wabaya, na kwa hiyo wanaiga ubaya. Kwa hiyo wakishaiga ubaya wanatoa ubaya. Number three, inawezekana hawa watu walipikwa vizuri, lakini hawaigi ubaya wowote isipokuwa wanapewa maelekezo mabaya. Na kwa hiyo lazima watekeleze ubaya, kwa sababu wana hofu moja kwamba wasipotekeleza ubaya sawa sawa na walivyopewa watapoteza kazi, yani pesa. Number two, watapoteza heshima yao. Kwa hiyo ili kutunza finances and fame, lazima wafanye mabaya kuwafurahisha mabosi wao. Wao wanajua kwa nini wanafanya mabaya. Sasa vyovyote ilivyo, kwa haya ambayo nimeyasema, hakuna kitu kitabadilika mpaka atokee kiongozi mmoja anaitwa rais wa nchi, ambaye yeye sawasawa na watu wengine wote wanaoajiriwa.
Ndio.
Shangazi, kila anayeajiriwa anaajiriwa yeyote kokote duniani, yeyote, mtafute mtu yote, akiajiriwa anaajiriwa na kulipwa mshahara kwa sababu kuna matatizo fulani ametatua. Kwa hiyo analipwa mshahara kwa kutatua matatizo. Hakuna anayelipwa mshahara pasipo kutatua matatizo. Daktari wa meno atalipwa kwa sababu ametatua matatizo ya meno. Dereva hivyo hivyo, injinia hivyo hivyo, mama lishe hivyo hivyo. Kwa hiyo tunapompa nafasi mtu kuwa rais wa nchi, tumempa nafasi kwa sababu, au tuseme anapogombea nafasi hiyo, anapotutangazia tumpe nafasi, maanake anasema Watanzania, nipeni nafasi ipi ya urais? Mimi nikisha kuwa rais nitakuja kuwatatulia matatizo, nitakuja kuwapunguzia mizigo. Alafu tunasema sawa, tunakupa. Kwa hiyo akishakuwa rais, mtu yoyote amekuwa rais kwa sababu ya kuja kutatua matatizo ya Watanzania na kuwapunguzia Watanzania mizigo yao. Ndio kazi ya rais. Kama Watanzania wanapita katika matatizo, mtu wa kwanza ambaye tunge expect aweze kureact, kwa sababu tumempa kazi. Tumempa kazi. Don't forget that. Tumempa kazi ya kututatulia matatizo na kutuondolea mizigo.
Ndio.
Ndio kazi ya rais. Mtu wa kwanza rais lazima asimame aseme no. Na kwa nini? Kwa sababu tumempa tu si kazi, tumempa na vyombo vyote vya kazi ili aweze kufanya kazi yake sawa sawa. Tunapoona hafanyi kazi yake, tuna maswali yamkini wenye akili mtaelewa, yamkini anahusika. Tunapoona tunalia kwamba mizigo mizigo, tozo tozo tozo, halafu yuko kimya, tunasema yamkini huyu amekuja kutuongezea mizigo. Kwa hiyo anapoteza haki yake ya kuwa rais. Back to my point. Police, tunafanyaje?
Hii nao nataka vitu, nataka majibu, vitu very practical ambavyo vifanyike.
Kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja aje na majibu, na mimi nataka nitoe kona yangu nyingine, wengine wametoa kona zingine, that's fine. Na zile kona ambazo wengine wametangulia wametoa, lazima zifanyike zile. Kama hazifanyiki tunapoteza muda. Na kona yangu ni hii hapa. Moja ya watu ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi inawaheshimu na kuwaogopa kama wakiamua kufanya nafasi yao ni viongozi wa dini, mashehe na maaskofu katika nchi. Wakisema na wakachachamaa, serikali lazima isikilize. Wakiamua kugoma katika maeneo fulani fulani, serikali lazima isikilize, kwa sababu serikali haiwezi kufanya peke yake bila watu hao, mashehe na maaskofu. Nini cha kufanya? Wale wote ambao wanamwamini Mungu, aidha Mungu kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au Mungu kwa njia ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kila mmoja ageuke, ageuze shingo yake. Kama ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtafute shehe wako, mwambie shehe, wewe ni shehe wangu, una dhamana ya kuniongoza mpaka siku ile ya mwisho, siku ya kiyama, nikamwone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzania unaionaje? Nini kinaendelea katika nchi yetu? Umeshawahi kusikia watu wanauawa? Umeshawahi kusikia watu wanapigwa risasi? Umeshawahi kusikia watu wanapotezwa? Umeshawahi kusikia watu wanatupwa katika visandarusi, mifuko ya masalfeti wanatupa kando kando ya bahari? Ushawahi kusikia? Anakwambia nimeshawahi kusikia. Ndio. Unasemaje katika, kama kweli una majukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe salama, unawezaje ukashindwa kutusaidia hapa duniani? Kadhalika mtu anayemwamini Yesu Kristo, unakwenda kwa askofu wako, unayajua haya, unayajua haya, umefanya kitu gani? Nini umefanya? Shangazi, natoa njia nyingine, tumeshasema njia nyingine mbalimbali, natoa njia nyingine. Fikiria kama kila muumini tunawageukia viongozi wa dini kwamba viongozi wa dini mko wapi?
Ndio.
Nafasi yenu katika jamii ni ipi? Je, ninyi ni watu tu wa kusifia sifia mambo ya kipolitiki? Maana ndicho tumeona mkifanya siku zote. Yeye ninyi ni kusifia sifia tu. Mkiitwa Ikulu mmekimbia, mnakwenda Ikulu mara moja. Kwenda Ikulu sio mbaya, lakini je, ninyi kama viongozi wetu katika imani mna nafasi gani ya kusaidia katika madhira haya ambayo tunapitia kama wananchi katika nchi hii? Mnasemaje kuwalazimisha viongozi wa dini waseme? Vinginevyo inawezekana sisi wenyewe ndio tumeshindwa kufanya nafasi yetu. Lazima kila mmoja anayesikiliza umefanya nafasi hiyo. Sasa ukishafanya alafu pasitokee reaction kutoka katika viongozi wa dini, then tunajua viongozi wa dini ni wanafiki, wambea, wazandiki, watu wa kujipendekeza, wala hawana chochote kwa habari ya Mungu wanaituambia kila siku. Lazima Watanzania mchukie hali mlio nayo. Huwezi ukabadilisha kitu mpaka kwanza umekichukia. Hata kama ni uchafu katika maisha yako, lazima uchukie uchafu, ndio utakuwa msafi. Kama ni jambo lolote kama hivi katika nchi ambalo hulitaki, lazima onyesha umelichukia. Chukia kwanza. Ukishachukia ndio yanakuja mawazo, zinakuja fikra kukusaidia ujue nini cha kufanya, ufanye wakati gani na ufanyeje. Tatizo sisi tumefurahia. Leo tumeshafikia point ambapo mtu akifa tunaona jambo la kawaida, polisi ameua, kwa sababu aliyekufa sio ndugu yangu, kwa hiyo I don't care, I don't care. Watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu, iwe ni Waislamu au Wakristo, wanapenda kusimama na haki, kwa sababu Mungu wanayemwabudu ni Mungu mwenye haki. Wewe unayesikiliza ni wa haki wewe? Kitu gani umefanya kudhibitisha kwamba una haki? Watu wanapouawa kama hivi, wanapigwa kama hivi, unafanyaje? Je, umefungua hata kinywa chako kuongea kitu fulani? Kulaani? Umelaani? Au kwa sababu unanufaika na mfumo ndio maana huwezi ukazungumza kitu? Chukia, kila mtu achukie. Kwa hiyo tuwageukie viongozi wa dini.
Kwa sababu kiukweli, ndugu zangu, kwa sehemu kubwa viongozi wa dini tumewalet down wa Tanzania kwa sehemu kubwa sana. Lawama la wazi kuliko upendo uliostirika. Ukimpenda mtu hasa unamwambia ukweli. Na mimi niseme hapa kwa ndugu zangu wote mnaonisikiliza ni kwamba tuna kila sababu ya kumwomba Mheshimiwa Rais aseme kitu. Je, hii hali ambayo inatupata ya kuuawa kila wakati na polisi, yeye anaifurahia kweli? Na kama haifurahii, mbona amenyamaza? Tukisema amenyamaza kwa sababu anaiunga mkono, tutakuwa tumekosea wapi? Critical thinker, gospel ambassador, mzee wa fumbua macho, Anko Mafanikio, engine ya submarine, nikikusalimia kutoka taifa la Marekani, dunia isiyokuwa na malaria. Agaya.